Na hii bima ya afya kwa kifurushi cha kwanza ni hicho 150,000. Mtapewa nafasi ya kufahamu vifurushi vyote, huduma zote, ili kila mwananchi achague mwenyewe. Sasa hiki cha 150,000 cha kila mtu, hata mimi, wewe, wale wote tunaweza. Kuna mwingine anasema mimi nataka nikate bima ambayo hata nikipata changamoto naweza nikapelekwa nje ya nchi. Hicho nacho ni kifurushi kinajitegemea. Tumeelewana vizuri? Unapolipa au unapochangia bima ya afya sasa, unajipa uhakika wa huduma bora baadaye. Hakuna anayejua ataumwa lini, ataumwa saa ngapi na ataumwa kwenye mazingira gani. Bima ya afya inakuja kumsaidia kila mwananchi kuwa tayari kupata uhakika wa huduma bila kujali mazingira ambayo atapata changamoto ya afya wakati wowote, eneo lolote na mazingira yote. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wangu wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, waheshimiwa madiwani, viongozi na watendaji wetu wa ngazi zote wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kuwahamasisha wananchi na kuwasogeza wataalamu kutoa elimu kwa wananchi, wananchi waelewe umuhimu wa bima na tija ya bima, ili mwisho wa siku kila mwananchi kwenye wilaya yetu ya Iringa, kwenye kijiji chetu cha Magubike, kwenye kata yetu ya Nzihi, kila mwananchi awe na bima ya afya. Mkipata bima ya afya, huwazi mambo ya pesa, unalipa mara moja, unatumiwa mwaka mzima. Nani hawezi hilo jambo? Sisi wote tunaweza, kwa sababu 150,000 si unaichanga kidogo kidogo. Tunachangia harusi jamani, tunachangia birthday, tunachangia vyama, tunachangia. Tutashindwa kuchangia afya zetu wenyewe? Tushindwe. Ili jengo lenyewe si mmechanga nyinyi wenyewe? Na unaweza ukajipanga. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Katika huu mwezi ukasema naitafuta 150,000. Ukawa unachanga elfu thelathini, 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 thelathini. Ikikamilika tu unakwenda kujisajili. Muelewa vizuri? Wewe na watu wako wangapi? Kila mtu anaweza.
Majina naitwa Melisiana Josephat Pambije, ni mkazi wa kijiji hapa cha Ng'enza. Tumeupokea vizuri. Unatusaidia sana kwa sababu sisi na watoto kama hivi, mama ukizaa ukiwa na familia au wazazi, inakusaidia ukilipia, hata ukiumwa ukienda hospitali haina usumbufu. Kwenye bima, vitu ambavyo na vifikiria viboreshwe kwenye bima. Kwa mfano ukienda kuna muda unaambiwa dawa hazinaniliu, haziingii zingine kwenye bima, ili dawa zile ambazo zinafaa, zile ambazo zilikuwa zingine zenyewe ziingize ili ziweze kutusaidia.